Aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara leo amefanya press conference kwa maana ya kuzungumza na waandishi wa habari, na naweza kusema hii ni press ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa kiasi kikubwa sana na mashabiki wa soka. Pengine wengi walikuwa na kiu ya kufahamu ni nini ambacho kimeweza kumuondoa Simba Haji Manara. Sasa ameongea vitu vingi kiukweli, nadhani utavipata vyote hapa SNS. Lakini kwa sasa kinachoendelea huku mtandaoni ni baadhi ya watu ambao wako upande wake, watu ambao wanamsupport na wanatamani pengine arejee Simba, ama wanaumia kwa kiasi kikubwa Haji Manara kuweza kufanya maamuzi kama haya ya kuachana na klabu ya Simba. Miongoni mwa hao watu ni Diamond Platnumz ambaye yeye ameposti picha ya Haji Manara kwenye peji yake ya Instagram na kuandika, ukiacha upenzi wangu wa timu ya Simba ambayo kiukweli umetokana na ushawishi wako, lakini kama Mtanzania ninayependa maendeleo ya tasnia ya michezo, nimeumia kutokuwepo kwako Simba tena. Licha ya kuiongezea hamasa ushawishi timu yetu ya Simba, lakini kupitia mbwembwe zako na usemaji, utani kwa Yanga na timu mbalimbali ulifanya tasnia ya michezo kuchangamka zaidi, na hata ambao tulikuwa si wafuatiliaji wa kandanda kuanza kufuatilia, kuhudhuria na kwa namna moja ama nyingine tasnia ya mpira wa miguu kuongeza pato zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri yake, siku moja haya yote yaishe na urejee tena kuwa msemaji wa Simba, kwa sababu kiukweli shabiki wa kweli wa Simba kuondoka kwako lazima kumuumize, maana thamani ya mchango wako Simba inafahamika. Inshallah Mwenyezi Mungu azidi kukufungulia kheri, akulinde na akuepushe na kila baya. Akaweka emoji ya kushukuru. Na Haji Manara hapa amekuja kucomment kwa kuandika thanks Mwamba, tuendelee kuisupport Simba yetu always. Akamtag pia Diamond Platnumz. So Diamond anaandika hivi wakati ambapo kwenye press conference hii Haji Manara amemtaja pia Diamond na ameongea kitu ambacho pengine watu wengi walikuwa hawakifahamu. Kilitokea siku ambapo Diamond ana record wimbo maalum kwa ajili ya Simba ambao waliutumbuiza pale kwenye uwanja wa Taifa kwenye Simba Day. Anasema hiyo siku wakati ana record wimbo huo ilipigwa simu na viongozi wa Simba ikimtaka Diamond Platnumz kumtaja Mo Dewji peke yake kwenye huo wimbo, na wakimwambia kwamba ndivyo ambavyo katiba ya Simba inataka. So Haji amesema kwamba haya yote yalikuwa ni masuala tu ya fitna, pengine kutaka yeye asiendelee kupewa nafasi is either hata Diamond kudiriki kumtaja kwenye ngoma yake. Na anasema kwamba alifurahi kuona Diamond aliamua kusimamia maamuzi yake kama msanii, akisema kwamba hawezi kupangiwa nini cha kufanya, kama ameshindwa basi ni bora tu hata kazi yenyewe asiifanye. Lakini ndio hivyo, mwisho wa siku uliona kwamba Diamond aliweza kufanya ule wimbo na kazi ilifanyika, alitumbuiza pale Taifa na ilikuwa ni issue kubwa sana kiukweli. So hapa Diamond anakiri wazi kwamba miongoni mwa watu ambao walimshawishi kuingia kushabikia soka ama mpira wa miguu na kuipenda Simba zaidi ni Haji Manara, kutokana na hiki ambacho amekiandika. Na Haji mwenyewe of course kwenye press amezungumza kwamba Diamond ni mtu ambaye hafahamu chochote kile kuhusu mpira. So kwa kiasi kikubwa yeye alikuwa ni sehemu ya ushawishi, kumshawishi aweze kuisupport Simba na kuwa mwanamichezo. So ndio hivyo tena, Haji sasa hivi hayupo kama msemaji, na Diamond anaweka wazi yeye ni miongoni mwa watu ambao wanaumia baada ya Haji Manara kuondoka kwenye klabu ya Simba. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Niandikie and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.